Hallelujah. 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 Kaa kwenye kiti chako katika uwepo wa Bwana huo. Katika uwepo wa Bwana huo. Hallelujah, Jesus. Just feel the presence of God. Unafikiri unahisi, yani unauhisi uwepo wa Bwana. Unasikia harufu ya Mungu. Hatuingii kanisani kama tunaenda circus. Tunaingia kanisani tunataka kukutana na Mungu. Usikubali kuingia kanisani ukatoka umeona wa ndugu tu. Lazima umuone Mungu kwa namna yoyote. Lazima umuone Mungu. Usitoke, usitoke, usitoke hujamuona Mungu. Hujaishi Mungu yuko karibu na wewe. Haleluya. Yaani ukiwa kanisani hata mtu kama amekukwaza, amekukwaza hajakulipa hela. Hapo mchekee tu, mwambie Roho Mtakatifu ametawala. Sema amina kubwa. Kama umekaa karibu na mtu mpe high five, mwambie I love you so much. Alafu mwambie kwa kilugha chako ili tujue wakimbizi ni wangapi. Mbona msalimiani? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie tena salamu hii, mwambie habari yako tajiri. Yaani mnanitisha huko sisikii, ngoja nishuke huko pasi. Maana naona sikii sauti vizuri. Mwambie habari yako tajiri. Mwangalie usoni tena, mwambie habari yako tajiri. Ukiona na huzunika unajua na roho ya umaskini. Mwambie habari yako tajiri. Ukiona anacheka unajua utajiri uko mbele yake. Mwambie habari yako tajiri. Anasemeje? Tajiri anasemeje? Anasema yuko poa. Alafu tajiri mwambie huyo tajiri aliyekusalimia, mwambie leo ninakutoa out. Hata na Pepsi tu ya meza. Mwambie leo nitakutoa out. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii ni salamu yangu ambayo inanifanya niwe nafurahi kila wakati. Nikijiona tajiri, nikiona mtu anaheshimika. Sema amina. Mithali 3:16. Amen. Inasema na wingi wa siku. Haleluya. Na utajiri na heshima. Yaani heshima ni halali yako. Utajiri ni halali yako. Sema amina. Andika hapo Mithali 3:16, uwe unasoma kila wakati ya kwamba siku zako ni nyingi. Siku zako za kuishi ni nyingi. Amen. Sema amina. Sema siku zangu za kuishi ni nyingi. Kwa sauti sema siku zangu za kuishi ni nyingi. Kwa sauti tena sema nitaishi siku nyingi. Sitokufa. Nitaishi. Sema nina siku nyingi za kuishi. Na nina utajiri na heshima. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kupata neema na kibali cha kusimama mbele yenu leo kwa ajili ya kunena maneno ya Mungu pamoja nawe. Na mshukuru mchungaji my Bishop Andrew Mwakifuna. Ninampenda sana. Pigie makofi mazuri huyo mtu wa Mungu. Sema amen. Tuingie kwenye maandiko sasa katika kitabu cha Waefeso. Niseme kile ambacho Bwana amenituma kusema kwako. Bwana asifiwe. Waefeso, Waefeso. Majina yangu naitwa Pastor Jordan Osana Mwakigonja, nimeokoka na Yesu ni Bwana na mbinguni naenda. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waefeso 2. Tuanzie hapo. Waefeso 2 ndio nataka niseme maneno ya Mungu kwa dakika chache. Waefeso 2 kuanzia mstari wa 6, alafu tutasoma hiyo ingine tutamalizia mpaka nyumbani, lakini nasoma kuanzia 6, 8 mpaka 9. Utaendelea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bishop sio naruhusiwa kusomewa Biblia. Mtu ananisomea Biblia ili nisika mtu anayesoma Biblia vizuri kabisa ambaye ato nivuta nyuma anisomee maandiko. Waefeso 2, Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 6, wa 8 mpaka wa 10.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 hadi 9. Biblia inasema, akafufuka pamoja naye,
Ndio. Akafufuka pamoja nao,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zitakazokuja au Wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
ndio, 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ndio. Rudia hiyo mstari wa 8.
Tarudia mstari wa 8.
Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, kipawa cha Mungu.
Ndio. Mmeokolewa kwa neema ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mumeokolewa kwa neema. Hii neema haitokani na matakwa yenu, ni kipawa cha Mungu. Amen. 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 Nataka nizungumze habari ya wokovu na neema. Wokovu na neema. Kuna mahali ambapo watu tumeokoka, tumeshikilia wokovu, lakini tukasahau kwamba wokovu umeambatana na grace. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Kabla sijaokoka nilikuwa mtu wa ovyo, na hakuna mtu aliyeokoka aliyeamua kuokoka. Yaani moyo yeye akaamua kwamba mimi naenda kuokoka kwa matakwa yake kulingana na Biblia. Hata wakati tulifikiri tumeamua kuokoka, nyuma ya maamuzi yetu kulikuwa na neema. Hiyo neema ndio ikawa inatusukuma kwenda kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema ambayo tafsiri ya Biblia inasema hiyo neema ni kipawa cha Mungu. Maanake hiyo neema, hicho kipawa kilitujilia kabla ya kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kipawa kilipotusukuma kikatupeleka kwenye wokovu, hiyo neema tulipoamua hata kukiri dhambi zetu mbele za watu na mbele za malaika na mbele za Mungu, hiyo neema haikuondoka kwa mtu aliyokoka. Ilipomvaa ikampeleka kwenye wokovu. Manake tafsiri ni kwamba neema ina uwezo wa kumtoa mtu kwenye dhambi ikampeleka kwenye wokovu. Inaweza kumtoa mtu kwenye mateso ikampeleka kwenye furaha, ikamtoa mtu kwenye umaskini ikampeleka kwenye utajiri. Na ndio maana tulikuwa wenye dhambi, hiyo neema ikatutoa kwenye dhambi ikatupeleka kwenye wokovu. Mtu aseme amina. Hiyo neema ilipokaa juu yangu nikaidharau dunia. Hiyo neema ilipokaa juu yangu nikakataa starehe zote za ulimwengu, nikaelekea kwenye wokovu, na ikanipeleka kwenye kutubu. Neema ikiwa juu ya mtu, hakuna dhambi inaweza ikakaa, maana neema itamwelekeza kwenye mema. Nashukuru kwa amina mbili pale nyuma nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, na ndio maana ukitaka kujua nguvu ya neema, ukitaka kujua nguvu ya neema, ulipookoka ulikuwa mwaminifu ya kutosha kwa Mungu wako, alafu na sasa umeokoka, umekaa miaka kama 10, huo uaminifu wako na ule uaminifu wa kwanza kuna tofauti. Ulipookoka ulikuwa hauwezi ukapigana na mtu yoyote, lakini ulipoendelea zaidi ukawa ni mgomvi. Ulipookoka ulikuwa mwaminifu kutoa hata zaka, lakini ulipoendelea mkaanza kugawana na Mungu zaka, kwa sababu neema ikiwa juu yako, ile neema iliyokuokoa Sawa, itakusaidia kukukumbusha kwamba hapa sio sawa na hapa ni sawa. Itakuondoa kwenye vita, itakupeleka kwenye amani. Somebody shout hallelujah. Sema amina kubwa. Tulipookoka wote tulikuwa wema. Yaani mimi nikawa nafikiria kama siku niliokoka Yesu angerudi ningeenda mbinguni bila doubt. Yaani siku ile naokoka, wakati niliokoka hiyo neema ya Bwana ilikuwa juu yangu ya wokovu. Nilipookoka nikaanza kuwaza vitu vilivyoko nyumbani kwangu ili niende nikavipande kanisani. Nikaanza kuwaza, nilikuwa na makapeti, nikawa na viti, nikawa na vitanda, nikawa na magodoro. Nikaamua kwenda kuchukua na kwenda kuvitoa kanisani. Why? Ile neema iliyokuwa juu yangu ilikuwa ni akili ya Mungu yenye upendo wa kutosha ambaye haifichi vitu vyovyote kwangu. Nilivyo navyo ni vya Bwana. Neema ikawa inanifundisha, nikabeba vitu vyote nikaenda kupanda. Neema ilipokuwa juu yangu ya wokovu, nilikuwa yani kila wakati, kila wakati, kila wakati naimba tenzi, kila wakati naomba, kila wakati nasalimia wapendwa. Ile neema ya wokovu iliyoniokoa, kila wakati nikawaambia watu habari zenu, nawaambia watu haleluya. Hata ambao hawajaokoka nawaambia Bwana asifiwe. Lakini neema ikiondoka kwako ama ikipungua, hata watu unaokaa nao hawajui kama umeokoka, kwa sababu Bwana asifiwe haitosikika kwako. Tutashuhudia vitu vingine ambavyo havina Mungu ndani yako. Lakini neema ya Bwana ikiwa juu yako, hakuna mtu ambaye hatojua kwamba wewe ndani yako kuna roho wa Bwana, maana vitadhihirika kwa nje. Sema amina, sema amina kubwa. Hiyo neema ilipokuwa ndani yangu, nikawa na upendo. Sikuwahi kumwona mtu mweusi au mweupe, nilikuwa najua tu wote watoto wa Mungu. The grace of God, oh my God. Nikawa naingia kanisani sina adui, naingia kanisani naruka kama ndama, nawaangalia wenzangu naona na wenyewe wanaruka. Lakini neema ilipopungua, naanza kumwona mwingine kama amepinda kidogo, naanza kumwona mwingine kama anapiga mswaki. Na ndio maana tunahitaji neema ya Bwana ili wale wengine walio mbele yetu tuwaone kama tulivyo sisi. Neema ya Bwana haitoweza kutawanya wengine, itakuwa na watu wenye upendo ndani, watakaowapenda watu wao, watakaowapenda wachungaji wao, watakaomtolea Bwana kwa moyo, watakaohubiri Injili bila kushurutishwa, kwa sababu ya neema ya Bwana. Neema ilipokuwa juu yako haukuwa unatumiwa message, but now message isipokuja ya mchungaji Lusekelo haurudi kanisani. Why? The grace of God is gone away. Neema ya Bwana ikiondoka, wokovu ni kasha. Hapa nikwambie, yani umeona hiki chupa cha mama, humu ndani kuna maji, humu ndani kuna maji. Hiki kilichoko huku ndani ndo neema, alafu hii ndio wokovu ulionao. Kuna watu wamebaki na mchupa ya kwamba mimi nimeokoka. Ndio maana ukiangalia mtu aliyeokoka alafu angalia tabia zake, huyu mtu kweli ameokoka. Na wakati mwingine wanatuzuga, wananena kwa lugha sakakaka rekakaka, na mtu ambaye neema imeondoka ili afunike madhaifu yake ananena kwa muda mrefu sana, utasikia kakakaka, viatu vya mjomba kala baba, unaweza ukaogopa, lakini ukiangalia nyuma, behind of the scene, utaona kabisa huyu mtu ni mweupe. Neema ya Bwana inakusaidia mambo mengi, ikiondoka mambo ya Mungu kwako yatakuwa mazito, yatakuwa mazito. Nazungumza habari ya kuilinda neema uliyoipokea. Neema uliyoipokea usipoteze. Na ndio maana Biblia inasema usikae kwenye mizaha, kwenye vibaraza vya mzaha, kwa sababu neema itaondoka tu. Na ikiondoka tu, hata mlokole kutukana ni sehemu tu ya maisha. Nimewahi kuwashuhudia walokole wanasema amekuazika, amekuazika, amekuazika na wafika amekasirika, amekuangalia hivi, unatamani ardhi ipasuke uingie. Anakupandisha na kushusha. Ni mlokole. Akikuangalia umemkwaza kidogo, anakuambia sikiza, una bahati, limeishia hapa. Kama limeishia hapa, limeenda wapi? Kuna walokole ambao ni kweli tumeokoka, ila tunatembea out of grace. Ndio maana unaona hata kwaya zinasumbuliwa. Unaona kwaya tunapigana kwa sababu kwa kawaida kwaya hakuna hata mtu mmoja ambaye anatakiwa kuwa against mwingine. Lakini neema ikiisha ndio hapo utasikia. Hamjawahi kuona watu walikuwa naimba alafu mtu kajivuta hataki kuimba tena? Ah, nashukuru mama mchungaji. Hamjawahi kuona mtu alikuwa anaimba hapa vizuri, alafu ghafla tu mnamwona anakaa kwenye kiti. Na ameokoka, sio kwamba ana wokovu. Unafikiri nini? Neema imeisha.
Na anaanza sasa, neema ikiisha, anaanza kuchukia wengine. Sema amen. Kuna maandiko yanasema angalieni neema, angalieni sana neema isije ikaondoka kwenu. Sijui kitabu gani? Waebrania sio? Angalieni sana neema isije ikaondoka kwenu, alafu shina la uchungu likaota ndani yenu. Sijui ni kitabu gani, nitafutie mtu. Waebrania ndio. Shina la uchungu lisije likaota ndani yenu. Neema ikiondoka, hasira inarudi. Unajua tulipookoka, hiyo neema iliyoleta wokovu kwetu ikafukuza hasira, ikafukuza matukano, ikafukuza uharibifu wote. Lakini neema ikiondoka, tunaanza kurudi kwenye yale yale. Kanisani tu wezi wa zaka tu wanakuwa wengi tu wanaenea. Hapa kwenu mmeokoka mnatoa zaka. Lakini makanisa yetu na siku kuna wezi. Wezi tu wa zaka wengi na wana vitambi. Yaani kala zaka mpaka kitambi kimeota. Utakuta wanaruka. Amekula zaka, ana ujasiri. Yesu ni yeye yule jana leo na milele. Mimi nakuangalia sema mimi ni yeye yule jana na milele. Mimi ni yeye yule jana leo na milele. Lakini wewe umebadilika mno, umekuwa mwizi wa kutosha. Na saa ingine tunapoomba wachungaji hapa, mbingu inatuangalia. Nimesikia baba anaomba hapa, hapa maombi ya kichungaji. Kuna maombi ya kichungaji na maombi ya kitume na kinabii. Haya nilikuwa naomba paka mafuta ya Mungu hapa. Mwakifuna ni maombi ya kichungaji. Sema baba, hata wale ambao hawajapata leo wapate kesho. Baba, angalia mabosi zao. Na kuna wengine mabosi zao milango ikifunguka lakini ni wezi. Kwa cha muhimu kabla bosi hajaachia milango, kwanza mtu abadilika, sio mwizi wa zaka. Kwa sababu akishabarikiwa tena anakuwa tapeli mkubwa. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, ukipewa vingi ndio utakuwa jambazi. Hilo ni la kwanza. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu amepata neno, sema angalia ni neema. Nisomee, mtu anisomee.
12:14.
Ndio, Waebrania 12:14 soma.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Aha. Na huo utakatifu. Ndio. Ndio.
15. Mkiangalia sana
Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likafanyeje?
mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa kwa hilo.
Likachipuka likawasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi. Kwa hilo angalieni sana wapendwa, neema ikiondoka. Ndio maana kwa Ufunuo anasema shika ulicho nacho. Watu wanafikiriaga ni nini? Shika ulicho nacho ni mtu asiyekakitoa. Unajua anasema neema ikiondoka, ikiondoka kuna litute linaota ndani. Hata walioko kwenye ndoa, neema ya ndoa hiyo ikienda, mlianza na kusema sweetie sweetie sweetie, sio sweetie tena, ni paka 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 pusi. Ni mtu ule ule, sura ni ile ile, pua ni ile, lakini kwa sababu the grace ikiondoka, unaweza kuona uliokuwa unamuona sweetie, sasa hivi anaonekana kama nyau. Majina anaenda kwa sababu the grace, neema ikiondoka, majina mazuri yako ndani. Kitu ambacho mnataka kuomba ni neema ya Bwana iwe nyingi kwenye ndoa. Wanandoa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ikipungua, unaitwa wewe. Sio darling. Darling tena anakuwa anafanya, huyo mwanaume anafanya hajui Kiingereza tena. Mwanzoni alikuwa na Google. Sweetie, darling, hata Watukuyu. Kwa sababu kwenye mapenzi hata mtu ambaye hajasoma na Google angalie. Dia hata yani hata ambaye hajasoma hata la kwanza, dia atazijua. Sweetheart. Sema amina. Majina mengi yataitwa hapo kwa sababu neema ya Bwana inatawala. Neema ya Bwana inaelea namna hii. Ngoja ishe. Ikishapungua amesahau, dia zimesahaulika tena. Sweetheart imesahaulika, akasema wewe sio jina lako wewe. Tupungie mkono mmoja. Sema amina kubwa. The grace. Inua mkono, sema neema ya Bwana.
iwe juu yangu. Neema ya Bwana ijae kwa wingi juu yangu na juu ya nyumba yangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema shina linachipua, linachipua. Shina ni nini? Ni hasira ya ndani. Neema ikiondoka, kuna limti linaota ndani. Ukiona mtu hata ameanza kuchukia mchungaji, kwa sababu kuna wakati neema ikiondoka, hata mchungaji wako unamuona nyang'au tu. Akisema haleluya wapendwa, unamwangalia unaona huyu naye anatuzuka. Kwa sababu kinachokusababisha mchungaji wako mpende ni ile neema ambayo iko juu yako, na mafuta yale, kile kipawa cha juu cha kitokacho juu, ndio unamuona baba yako ni bora kuliko wengine. Lakini ikishatoka ile neema, unaanza kumuona mchungaji kama mjomba wako. Akitoa maagizo, ni sifanye. Why? Umeokoka, ila neema imeondoka. Sema amen. Tunatoa sadaka, neema ikiondoka sadaka unaanza kuziona kama mchungaji anakula. Neema ikiwa juu yako sadaka unaona kama zinaenda mbinguni. Ila neema ikiondoka unaona tu. Ukiona mchungaji amevaa suti kama hivi, mimi sadaka zetu hizi. Na ushindwe kabisa. Yaani sadaka zetu, sadaka zetu. Sadaka zenyewe unatoa 500 lakini koko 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 koko. Yaani sadaka ya 500 inunue kaunda hii. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sadaka ya 2000 inunue suti, inunue suti ya mtu huyu. Lakini neema ikiondoka unaanza kudiscuss, tusivae viatu, tunataka kutembea hivi tu kama watu walioliwa wanafunzi. Haleluya. Lakini waliojawa na neema namna hii, wakienda Kariakoo wanawaza madhabahu, wakienda Mbeya wanawaza madhabahu, wakipita mahali wakiona kitu kizuri wanaiwaza madhabahu, kwa sababu neema inawafundisha. Sema amina. Neema ikiwa nyingi kwa mtu, kila wakati anawaza mambo ya kiufalme. Unakuwa Kariakoo unaona suti nzuri, unawaza baba yangu inamtosha. Saa nyingine, halo dadi, nimeona kitu hapa kizuri, hebu nielekeze size. Kuna wengine hamjai kununulia hata mchungaji wenu hata kiatu. Mnamuonaga tu anatembea. Haleluya. Na saa nyingine ni afadhali msimnunulie, kwa sababu wengine mkimnunulia akitembea tu unaanza kumenyana na jirani yako, umeona kile kiatu. Ndio maana mimi mshirika sitaki aninunulie kitu, anipe hela, sijue nienda kununua nini. Sema amina, tupunge na mikono. Sema amina kubwa. Sitaki unipe suti, unipe saa, unipe kiatu, kwa sababu siku nikivaa ibada yote imeharibika. Kila nikisema haleluya, haleluya. Unaona kile kiatu amekaeje? Kimemkaa, Unataka tu akusupport uone. Nimenunua 200,000. Mchungaji, tuna kazi. Sema amina kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu waliojawa na neema ya Bwana, watu hao wanafanya mambo makubwa, watu hao wanafanya vitu connected na mbingu, watu waliojawa neema. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mariam, akajawa na neema. Come on, hallelujah. Neema inasababisha vitu ambavyo wewe vimekushinda, mbingu ingilie moja kwa moja. Anasema inawezekaneje mambo hayo Mariam? Mariam anaambiwa taarifa na malaika, anasema haiwezekani kitu kama hiki. Anasema hiki hakiwezekani kibinadamu, hakiwezekani kikatiba, kiratiba zetu za kibinadamu, hii haiwezekani. Nawezeje kuzaa na mimi sina mshikaji? Lakini malaika anasema neema ya Bwana itakujilia kwa nguvu juu. Yeah, ile nguvu ya Bwana itakukalia na kitakachotoka kwako hakitakuwa kwa sababu ya akili zako, kitakuwa ni kwa sababu ya mbingu imetaka. Sema amina. Ukiwa na neema ya Bwana, mbingu inaanza kuweka vitu ndani yako, inaanza kuleta vitu ndani yako, hata vile vitu ambavyo hukuwaza inaanza kuviwekeza. Neema ya Bwana. Ukiwa na neema ya Bwana utakuwa unawaza wewe kuwa na biashara ya kuuza miguu ya kuku. Maana kuna walokole hawana adabu. Mlokole tu na akili zako unasikia? Mjomba niongezee mtaji. Mtaji unataka kufanya biashara? Mtaji shilingi ngapi? 7,000 hivi. Mimi nikupe mtaji wa 7,000, najua ni kaburi wazi. Ili uniombe tena kesho. Unataka kufanya biashara gani? Nataka kwanza na huku miguu ya kuku na vichwa vinalipa. Haleluya.
Neema ya Bwana ikiwa juu yako, hata mawazo unayowaza yatakuwa ni mawazo
Ambayo yako connected na mbingu. Hautowaza kuuza njugu karanga tu, utawaza na kwenda China. Sema amina. Wanaoenda China sio kwamba wana miguu mitatu, wanaoenda si Ulaya sio kwamba wana vichwa viwili. Ni kama wewe, neema ya Bwana ikiwa juu yako utapishana nayo airport. Sema amina. Sema amina kubwa. Kuna ugonjwa ambao walokole tunao. Nikiuliza swali hapa mtaona kama nawadhalilisha, lakini ni utindio wa ubongo wa walokole. Mlokole ameshazoea tu kupita na chimwene kila wakati. Yaani ukifikiria kusafiri kwenu, akili yako yote hivi mabasi yanaokimbia sana sasa hivi ni shilingi ngapi? Hujai kuwaza hata kupanda ndege. Na watu wengine mnaonaga ndege kama bei. Tuliopanda ndege tulie mikono. Kasoro baba siinue. Tuliopanda. Hapa mmebarikiwa. Haya shusha. Tuliopanda kwa kulipa, achana na kusafiri na msiba. Hii ndio mkono. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sasa Mbeya kutoka hapa kwenda Mbeya ndege 320,000. Na inashukaga saa nyingine 320,000, 320,000, 300,000, 280,000 saa nyingine. Lakini kuna mtu anawaza kupita tu na Abuja. Sema amina. Vitu vidogo. Ndege nipande ndege nina kaki. Sema amina. Sema amina kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la uchungu lisije likawasumbua. Neema ikiondoka hatukai kanisani. Neema ikiondoka hatutopendana. Utabaki na wokovu wako, lakini ni mtu ambaye una machungu. Tumeona watu kanisani wameokoka lakini ni wasengenyaji. Why? Wokovu nao, ila neema imeenda. Neema imeenda. Maana kama kuna watu wanatafuna watu ni kanisani. Na kama utakuwa huko kanisani hapa ukawa unakunja sura kwa sababu umesemwa, wewe rudi. Rudi nyumbani. Kwa sababu kanisani kutafunwa ni kitu cha kawaida. Ukisuka nywele nzuri wewe ndo gumzo. Ukivaa kiatu kirefu namna hii gumzo. Yaani walokole wanataka watu wavae kama mashahidi wa Yehova. Haleluya. Uje tu nalinda hapa, unafagia fagia chini, ukienda nyumbani unanunua na ufagio kwenda kufagia vumbi uliolibeba barabarani kwenda nalo mpaka ndani. Nguo mpaka huko. Ndio wokovu. Alafu tukae tu na kipilipili, tukae tu hivyo, yani uko ovyo tu. Uko ovyo tu walokole ndio tuko ovyo tu, unakula nyama za midomo mlokole. Hauna hata kale ka kupaka hivi nani. Unakula nyama midomo imepauka. Ndio ulokole tunaenda mbinguni. Ulokole wa namna hiyo mimi sijautaka. Nasema ulokole wa namna hiyo hakuna, kwa sababu tukiokoka tumepewa furaha. Sasa kanisani kuna watu mtu akipendeza taarifa ya habari. Kanisani neema ikiondoka, akija mtu kucheza hapa anajiachia mbele za Bwana, anajiachia. Amekuja kututeka. Hey, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you my God. Yaani akija mtu kucheza mbele za Bwana, ingawa hapa nimeona mabinti wanacheza, nimeona mabinti wanacheza vizuri, nimeona mabinti wanadansi, ingawa nimeona pia milingoti na zimesimama, nimeona pia maskari mgambo, nikawa naangalia mwingine kasimama tu anacheka, anacheka, mabinti wanacheza, lakini nikaona pia mwingine anasema, hey, mbona kanacheza sana? Kasikiza nikwambie, kwa Bwana tuna kazi moja tu, tunakuja kumchezea Bwana, tunakuja kusema na Jehova, tunakuja kufurahi. Sema amina. Kanisa la kiroho sio dini. Hutaki wokovu, nenda kwenye dini. Wanasimamaga hivi. Yaani kwamba Bwana sisi tu marehemu, sisi tu marehemu, ndio wanaimba hivi. Kwa walokole tunacheza. Nikaa nacheza naangalia ndugu zangu, nisije nikaharibu protocol. Maana mimi napenda kumchezea Jehova, sema amina. Bwana akikubariki, cheza mbele za Bwana. Bwana akikupa neema, cheza mbele za Bwana. Bwana akikupa tumbo lisikuzuie. Bwana akikupa shepu lisikuzuie. Wale ambao hawajaokoka vizuri ndio wanatoka kanisani. Yesu ni yeye, angalia anavyotikisa. Unataka nifanye? Yaani kanisa watu walibarikiwa wanene wasitoke kanisani kucheza, wacheze tu wale flat. Ndio hatujaribiwi.
Wakicheza watu na afya kama mimi wa dada. Akakija kila siku nikuja kutuangusha. Wewe ulianguka kitambo. Nasema ulianguka kitambo. Nasema ulianguka kitambo. Tunapokuja hapa tuko tumejawa na neema. Oh, wadada wote nawaona dada zangu. Wapendwa wote nawaona ndugu zangu. Nasema wote wanaoingia hapa ni ndugu zangu. Neema ya Bwana ikikaa juu yangu, namuona my sister akicheka, naona wow, dada yangu amecheka. Lakini neema ikiondoka, dada akitabasamu, naanza kuona mwanya, haya haya, amependeza. Wewe umeanguka kiroho, neema imeenda, umekuwa mwilini. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama nisema muda wangu, ngoja niangalie hapa. Niangalie hapa nikupe kitu fulani hivi ambacho kitakusaidia. Nimalize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema amina kubwa. Haleluya. Nikuonyeshe kitu. Neema. Mtu alisomea kitabu cha Tito. Alisomea kitabu cha Tito, niko karibu kumaliza. Tito 2:11. Tito 2:11 mtu alisomea. Uone kile ninachokizungumza habari ya grace. Na unahitaji maombi yako yote, mwambie Bwana nipe neema. Nipe neema hata kwenye familia yako. Neema itakusaidia. Juzi nimetoka Mbeya, nikaenda kusuluhisha tatizo zito kwenye familia ya baba yangu. Kwa sababu ya hiyo neema unaeleweka. Neema hiyo inakusaidia, inakusaidia. Nimesema Tito anayesoma. Mwingine yoyote, ili nimalize kwa wakati, maana kuna kitu. Tito 2, Tito 2:11. Tito 2 tuanzie 10, 11, 12. Nisome baba. Haleluya.
Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote
Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa nini?
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, Ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa.
Ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu Wa sasa. Sema amina kubwa.
Amen.
Neema imefunguliwa nayo inatufundisha. Kazi ya neema ni kukufundisha. Inaweza mchungaji Mwakifuna akakufundisha, kama juu yako hakuna neema hautamwelewa. Mafundisho toka umeanza kufundisha baba, toka tunapofundisha tunafundisha usizini, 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 mpaka tunataka kutungia chorus kama hivi, lakini unashangaa toka jamaa kameingia kwenye mchongo. Sio kwamba hakusikii. Neema, Biblia inasema neema inatufundisha kukataa, kukataa ubaya, kukataa.
Baya.
Neema hii inayozungumza, neema iliyokuokoa, kazi yake ni kukufundisha kukataa mabaya.
Na tamaa za
Mtu aliye na neema akifika mahali akakuta group watu wanazungumza habari ya kanisa, yeye hawezi akasupport. Yeye akifika hapa anawatawanya, anawaambia nini waovu, hamwezi mkazungumza habari ya madhabahu ambayo roho yangu iko pale. Anawatawanya kwa sababu najua hii ni mbaya. Mtu aliye na neema, lakini mtu ambaye neema imeondoka, akisikia wanatafuna mchungaji, wanatafuna madhabahu ama anagonga kanisa, anasogea upande mpande hivi pale, sikuwasikia vizuri, hebu rudia. Anataka aanze kusikiliza, aongeze na ubuyu. Sema amina kubwa. Inatukataza mabaya na tamaa, kukataa mabaya. Kanisa la leo nimegundua kuna watu wengi neema imeondoka, kwa sababu tuna walokole wengi kanisani, lakini tuna wapagani wengi nyumbani, ambao kanisani tumeokoka. Niko hapo ndani na mimi, usio ukakasirika. Tumeokoka, tukifika nyumbani tuna listi za nyimbo za dunia, za dunia namna hii, na wengine ni wajanja, hataki kuonekana anasikiza nyimbo za dunia, zimemuingia, neema imeondoka, ni wa dunia kabisa, lakini huku shalom shalom, akiingia huku anavaa zile earphone, mdundo ukimwambia hebu naomba nisikie, utasikiza vitu vya ajabu sana. Unaweza ukasikia kuna kina Zuchu kwi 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 kwi, kumbe unafikiri anasikiza gospel. Hizo nyimbo zimemwharibu vya kutosha. Akienda kuoga nazo, akienda kwenye gari anazo, akienda chuoni anazo.
Hapa anasikiliza kama wa kiroho sana. Ezekiel inasema hivi, Ezekiel 33 hivi inasema hivi, hao watu wanakuja mbele yako kama watu wangu, wanakaa wanakusikiliza, maneno yako yamekuwa kama wimbo mzuri kwao, wanasikiliza lakini hawayatendi. Sema amen. Sema amina kubwa. Hii neema ndio inatukataza. Pastor Andrew anaweza kawa Tukuyu, anaweza kawa kwenye mission zake, anaweza kawa mahali popote na wewe ukawa uko mbali naye. Yeye hata kama neno lake alikuhubiria, kinachokuzuia usitende dhambi, grace. Kitakachokuzuia usifanye makosa mengi hata ukiwa chumbani kwako, grace. Kwa sababu kuna wakati tunajifungia vyumbani, tuko wenyewe tu. Unaimba nyimbo zako, unajua kile unafanyaga chumbani, kaka kana sheria bogo kaba. Huko chumbani unajua, kwa sababu huko hakuna mtu umefunga na milango, lakini neema inakuwa iko hapo. Mahali popote utakapokuwepo, neema ya Bwana inakuwa juu yako, inakukataza ili baya, ili zuri, ili baya, ili usifanye, ili ufanye. Hata unapokuwa kwenye nyumba zenu, wanaume mnapokuwa kwenye nyumba zenu na umeokoka na neema ya Bwana iko juu yako, huwezi ukamtenda vibaya mke wako vile mnawafanyaga kama mpo kwenye ndoa. Unamwangalia, unamwona kama sanamu hivi, anaongea vile, unamwona kama hamnazo vile. Una yani unampa masalia. Nilimwona mchungaji mmoja hivi, rafiki yangu, nikamwambia wewe hujaokoka wewe. Mimi nimefika kwake, sijui ndo wanaume wengi mko hivyo, sio mimi, mimi nimejitoa. Acha anamwambia mke wake, ananiuliza mimi tumekaa hivi hapo, tumekaa hapo na huyu mchungaji. Anataka kumpa mke wake akanunue mchele hela. Akachukua masiresire sijui 500, anamhesabia. Hivi ni 750, anataka kuongeza 250. Alafu ananiuliza mimi, eti mchungaji, mchele robo. Nikamwambia koma. Wewe hujaokoka. Huwezi ukaishi na mke wako kwa namna ya kumhesabia 750. Yaani hata shetani afanye hivi. Shetani afanye hivi, kwani usipendwe 10,000 aende? Alafu anunue vitu vyake arudishe chenji. Na wamama nao wawe waaminifu, ukipewa 10,000 rudisha chenji. Rudisha chenji, usifanye umebana. Rudisha chenji alafu yeye akupe. Wamama wana tabia fulani. Si unajua mimi nimeoa mzee. Wamama wana tabia fulani. Mimi mwenyewe mke wangu siku moja nimempa. Nimeenda Kiara, nimerudi juzi. Nimempa nampa hela. Anaenda kuchoma sindano 10,000. Alafu 10,000 nimempa. Anachoma sindano 5,000. Namsikilizia. Akarudi akajifanya kama hakuna kitu. Na mimi sasa mimi najua kupenda. Unajua mimi ninakisha najua kupenda. Sitaki kumkwaza, nina hekima zangu. Nikamwacha. Tumeenda tukamwacha. Baadaye amefurahi furahi, nikamwambia mke wangu hivi hii sindano ya leo ni 10,000. Ah, sasa si unajua na nilimpatia na yule wa nani, ni makosa. Utakiwa niambie nani yangu. Alafu nikamwongeza na 10,000 ili asikasirike. Ah, hii hapa mke wangu. Lakini sasa sema amina kubwa. Sema amen. Haleluya. Wanaume tunastahili kuomba neema ya Bwana kwenye ndoa zetu, kwa sababu pia wamama, according to the Bible, kuishi na mwanamke sio kiroho. Wasumbufu. Wasumbufu, mimi nakwambia. Vinginevyo utakuwa unalia kila siku. Na nimeshuhudia mimi wanaume wanaliaga chumbani, anavuta. Anavuta. Kwa sababu wanaume hatutaki kujulikana kama tunalia. Lakini wasumbufu wa mama sio hao walioko hapa, hao wameokoka. Ila wamama wengi wasumbufu. Haleluya. Tunahitaji neema wanaume. Hatuhitaji tenzi nyingi, tunahitaji neema ya Bwana itufunike ili kuweza kuendo maisha. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wanaume, haleluya. Kama uko mwanaume hapa na unapatia mke wako 750, unauliza kwanza vitu vya sokoni wewe ustahili kuvijua. Ukijua tu mambo ya vitunguu 250 nini na wewe utakuwa baili kuliko mchana. Wewe mpe hela, alafu arudishe hela zilizobaki. Na wamama mkichukua hela mkapeleka kwenye vikoba, hiyo nao navunja ndoa. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa kwa mikono yake. Siwezi nikakupa hela wewe ukaanza kubana eti itatusaidia baadaye. Na ni waongo wale wanaocheza vikoba, hata zinasaidiaga baadaye hawatoi. Hata wakibomoa vikoba wanakuwa wakali. Yaani ukitaka kujua sura ya mke wako wakati anavunja kikoba, ndio anakaa kama askari kauzu. Hivi si mmevunja? Ah, sasa hivi mambo ya wanawake yanakuhusu tena wewe? Ila wakati natoa hela yalikuwa sema amina kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema.
Chezeana. Sema amina. Haleluya. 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 Wangapi wanampenda Yesu jamani? Wangapi wanampenda Yesu? Haleluya. Nimalize na andiko moja alafu niombe. Baba, nimalize na andiko hili alafu niombe. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 6. Namaliza siongei tena. Kwa habari ya neema. Wapendwa, tumepungukiwa na neema. Hata kuchukiana neema imepungua. Hata kusemana vibaya neema imepungua. Neema ikipungua tutasemana vibaya tu. Neema ikipungua, mimi mtoto wa Kinyakyusa nimepuliza perfume hapo, utaona tu kama nimepaka mawezi. Kwa sababu neema ikipungua hakuna kizuri kwako. Hivi umewahi kuona watu, kuna watu wanakuchukia bila sababu? Si kama unaelewa? Umewahi kujua kuna watu wanakuchukia bila sababu? Watabadilisha nguo, ujue labda nguo uliyovaa iwapendezi, hata ukivaa longo wanakuchukia. Wanatafuta na miguu, wanakuta miguu ni mikubwa, wanataka kutukana kwamba uko kama speedo, wanatafuta na yani kila mahali wanatafuta. Kabla nisome kitabu cha Mwanzo, nisome kitabu cha Zaburi 69. Uone mambo haya. Wewe ulioko kanisani, wewe okoka, kombolewa, ujue wanadamu wanavyoishi. Vinginevyo utakuwa kila siku na unamodoka tu.
Zaburi 69.
Unamodoka tu kwa sababu ya watu. Kuna mwimbaji alisema, adui zangu nimewasamehe bure. Yaani adui msamehe bure bila kukulipa.
Zaburi 69.
69 mstari wa kwanza mpaka 4.
Biblia inasema, E Mungu uniokoe, maana maji yamefika
Aha. E Mungu niokoe, maana maji yamefika wapi?
nafsini mwangu, ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusomoka.
Nafsini mwangu. Ninazama kwenye matope mengi, pasipowezekana kutoka.
Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigharikisha.
Nimefika kwenye maji ya viringi, mkondo wa maji unanigarikisha.
Nimechoka kwa kulia, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu.
Nimechoka kwa kulia, ndiyo macho yangu yamezoka kwa kumngoja Mungu wangu.
Wanaonichukia bure
Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za nini?
ni wengi kuliko nywele za kichwa changu, za kichwa.
Za kichwa changu.
Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu, kwa sababu isiyo kweli.
Wanaotaka kunipoteza wamekuwa majasiri adui zangu kwa sababu zisizo kweli.
Hata mimi nalipishwa kwa nguvu.
Hata mimi inatosha. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele zangu. Sasa angalia nywele zako, alafu na yule jamaa ambaye anakusumbua anasema huyu adui yangu, huyu una maadui wawili, sio hao wawili waliofunuliwa, kaa zaidi ya nywele zako. Sasa utapigana ama umwachie Bwana apigane? Nasema utapigana nao walio wengi ama umwachie Bwana apigane? Maandiko yanasema ninyi mtanyamaza kimya, Bwana atawapigania. Neema ikiwa juu yako utavumilia, utaishi mahali ambapo watu waishi, utacheka mahali ambapo watu wanalia, utaruka mahali watu wamekaa. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanzo nimesema tumalize.
Mwanzo 6 mstari, Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi
Aha. Anzia moja tu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wanawake wakazaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona hao binti uzao wa wanadamu kuwa ni wazuri mno, wakajitwalia kwao.
usoni pa nchi, na wanawake wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia kwao wake wote waliowachagua.
Aha, ndiyo Bwana akasema, roho yangu haitoshindana na wanadamu mwenye mwili, kwa kuwa yeye
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu mwenyewe, kwa kuwa yeye naye ni mnyama.
naye ni mnyama, siku zake zitakuwa 120.
Basi siku zake zitakuwa ni miaka 120.
Aha, mstari wa ngapi?
Mstari wa 3 na wa 4.
Aha, aha, ndiyo,
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
sawa.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana.
Ah, ndiyo, ndiyo, ah,
Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
ndiyo, ndiyo,
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
aha, ndiyo, Anaoliwaza moyoni mwake, ndiyo.
Bwana akaghairi
Bwana akagairi.
kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ah, ndiyo, ndiyo,
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa anga, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya.
ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo, sawa sawa.
8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Hiyo ndo nilikuwa naitaka. Anzia Na gairi, Mungu anasema
Kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya.
na gairi ya kwamba nimemfanya.
Lakini Nuhu akapata.
Mstari wa 8 unasema katikati ya manunguniko, katikati ya plani ya Mungu kufuta ulimwengu, mtu mmoja anaitwa Nuhu. Mtu mmoja anaitwa Nuhu. Biblia inasema katikati ya uharibifu ambao Mungu aliazimia kufanya na aliufanya, lakini Nuhu akapata neema kwa Bwana. Kumbe neema inaweza ikatuokoa. Neema ikiwa juu yetu inaweza ikatuokoa, inaweza ikatuondoa kwenye maangamio. Maandiko yanasema wote wakaangamia, lakini Nuhu akapata neema. Na kuombea kwa Mungu aliyempa neema Nuhu akupatie neema ya kushinda kwenye ulimwengu huu. Nasema akupatie neema ya kuokolewa wakati wengine wanakufa, akupatie neema ya kuongezeka. Sema amina. Nuhu akapata neema. Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa Wakorintho, niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Niko hivi nilivyo leo kwa sababu ya neema. Kumbe neema inaweza kutufanya tuwe na muonekano fulani. Hiyo neema iwe juu yako. Nasema hiyo neema iwe juu yako. Nasema hiyo neema iwe juu yako. Neema ya biashara kubwa iwe juu yako. Neema ya kujenga na kuendesha iwe juu yako. Sijamsikia mtu mmoja anasema neema ikiwa yupo anayetaka kuolewa, neema ya ndoa iwe juu yako. Sema amina. Wadada wapo hataki kuolewa, ama ni watoto wadogo mnasoma? Sema napokea hiyo. Unajua neema ikiwa juu yako, unaweza ukakaa katikati ya watu warefu, alafu watu wakaja kawa mfupi. Shoti tu namna hiyo. Mimi mke wangu mfupi anafika huko. Na mimi zamani wakati nachagua wanawake kwenye akili yangu ya kipumbavu, namwambia Bwana, na hiyo imenichelewesha sana kuoa. Nataka mrefu. Nikapata mmoja mrefu, alinipitisha kwenye moto. Sasa kama nataka mrefu sana afike hapa niwe namwangalia hivi. Unajua wanaume wafupi tunapendaga wanawake warefu. Hiyo ni biolojia, sio kimungu. Yaani nataka kuona namwangalia hapo juu. Nikahangaika wewe Mungu, sasa kusudi la Mungu likikushika linakupeleka. Ninasikiaga watu wakasema Mungu anakupa unachostahili, sio unachotaka. Sasa mimi akanipa ninachostahili. Mimi si ni mfupi. Sio mfupi sana. Mimi nikipita kwenu wakisema umemwona mtu mmoja hapa amepita, wewe unaweza ukanidefine vipi? Anasema sio mrefu, sio mfupi. Kwa hiyo mimi sio mfupi, sio mrefu. Sasa wewe useme mimi ni nani? Sema amina. Haleluya. Kwa nikawa nachagua hivi, nachagua nataka mtu mrefu, mrefu, mrefu. Miaka imeenda mrefu, mrefu, warefu wote wakawa wananitenda dhambi. Yaani wananipiga matukio namna hii. Mwingine nikampata akawa mgonjwa kabisa. Bishop anajua. Nikakimbia nikasema imani yangu haijafikia hapo. Kusema Bwana atatenda, hapana, nikaingia mitini. Sasa siku moja nikaenda mahali nimeenda nataka kuoa bwana. Unajua nyinyi wanawake mnavyofikiriaga kuna umri ukifika hata mwanaume anawish kuwa na mke. Umri ukienda. So mimi nilikuwa nimeenda hivi hapa nikaanza kufika kama dim light. So naenda mahali bwana natafuta nataka binti ambaye ameokoka, vigezo vyangu mrefu, awe na rangi kidogo kwa sababu sitaki tutengeneze watoto wa Msudani. Unajua saa nyingine familia unaitengeneza, familia unaitengeneza ni wewe umetaka. Yaani wewe Msudani ukaenda kuchukua Msudani, unatengeneza chungu. Na kisha anasema ukanogereko. Nimeona askofu. Askofu amechukua mama, naona kale kabinti ketu. Kale mimi ni babu. Kule kwa mama mimi ni babu. Mimi ni babu. Kwa mama kule mimi si babu. Mimi si mjomba wake. Yaani kwa mama yake mzazi askofu, mimi ni kaka yake na mama yake. Kwa mimi huyo ni mjomba. Kwa maana kwa tafsiri mimi ni baba. Kwa kale ni kama kajukuu, kale kana kuimba. Ninaangalia naona okay, na kwetu tumekuja tumatunda fulani kwa rangi. Kwa sababu tulipataka mtoto mmoja mwenye rangi wa mwisho anaitwa Tuku. Huyo ndo anawaka. Hao wengine wote tulitoka hivyo tumetoka. Sasa kwa nikanawaza tu mix kidogo kwa sababu hii akili ni ya kibinadamu. Wala sio ya Mungu. Ati uchukue mtu wewe ni ko na yeye ko, mnasema ati Mungu atafanya. Mungu sio dhalimu. Utatoka tu kama ulivyo.
Sema amina. Mimi babangu na mamangu walioana wote wafupi. Matunda yenyewe ndio haya sasa. Kwetu hakuna mrefu, mimi ndio mrefu kwao. Sipigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwenye wokovu natoaji wajinga, hadi unafumba macho kila kitu. Ati Bwana anafanya. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe unajua unataka nini. Sasa mimi nikasema niwe mrefu mrefu. Vikanichelewesha nikaenda. Sasa nikaja kupata. Sasa kuna mdada neema ya Bwana iko juu yake, lakini mfupi. Nikatokea mimi mtu wa kuchambua. Kamuona yule mtoto. Nilipomuona huyo mtoto, kwa sababu neema ya Bwana imekaa juu yake. Yaani imekaa juu yake, nikasahau kwamba nilikuwa natafuta mrefu. Nikamwambia Yesu. Neema ikiwa juu yako kuna vitu vinatendeka. Hata wanakuja kutenda kwako hawaelewi. Hawaelewi wamekupeje hela, wamekupeje viwanja, wamekupeje magari. Ni kwa sababu ya neema. Sema amina. Baadaye tumetoeje? Because of the grace of God. Kwa mimi mke wangu yuko hapa, lakini nampenda huyo kuliko warefu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nuhu akapata neema katikati ya maangamizi, na wewe upate neema mchana wa leo. Nasema neema ya Bwana iwe nyingi kwako. Nasema neema ya Bwana iwe nyingi kwako. Simama, nataka nikuombee neema kwa Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tuombe neema ile ambayo itendayo mambo makubwa. Ile neema itakayotuhamisha mahali. Ile neema itakayotubeba itupeleke kwenye ofisi ambazo hatukutarajia. Ile neema itakayorudisha majina yetu yaliyopotea. Ni kweli